A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika mwendelezo wetu wa masomo yetu kwa uwazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi na dua kubwa mno, namna ya kumrejesha mchawi na mwizi. Namna ya kumrejesha mchawi na mwizi. Kama mtu ana tabia ya kurudirudi kwako, kuja kukuroga, kukufanyia uchawi, kukufanyia sihiri. Kama mtu ana taratibu na tabia mbovu amejiwekea kama uradi wake, yani wenzake wana nyiradi za kumwomba Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, wala haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Yeye uradi wake ni kwamba anafikiria kila siku anakuja kukufanyia ubaya. Sasa mtu mwenye uradi wa namna hii, mbovu, mchafu, wa kishenzi, wa kifasiki, wa kihovyo, basi dua hii itakuwa ni kichapo kikubwa sana cha kuweza kumrejesha. Lakini kama mtu pia ana tabia ya kuwizi, amekuwa ni mwenye kuja kwako na akakufanyia masala, akakuibia vitu vyako, akakuibia pikipiki yako, akakuibia gari lako, akakuibia baskeli yako, akakuibia kuku wako, akakuibia nguo zako, akakuibia vitu vyako, akakuibia mazao yako, akakuibia kila kitu chako, basi na kuomba udili na hii dua. Ni kubwa sana, lakini nina imani kwamba hakuna kinachoshindikana. Hii dua inaitwa raddi, araddi au rud, dua ya kurejesha, ya kurudisha. Hii ni siri ambayo ninaitoa, ni siri kubwa sana, na katika dua ambazo huwa tunazitumia na dua ambazo huwa zinatumika sana. Mimi mwenyewe ukinitafuta ukaniambia, shehe, ndugu yangu nimefanyiwa 1 2 3, basi mimi ninachokueleza tu ni kwamba kuna vifaa vinunuliwe, kisha baada ya hapo tukae mkeka kwa ajili ya kuweza kuipiga hii dua, uone haziishi siku moja au mbili tena, hata ndani ya siku moja masaa unahesabu, Allah amekwisha kumrejesha, kwa sababu dua ul madhulum la yurad, huwa dua ya mwenye kudhulumiwa siku zote hairejeshwi, ndugu zangu. Kwa hivyo basi utasoma surati Yasini. Surati Yasini. Yasini nafikiri inajulikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-azizur rahim litundhira qauman ma undhira aba ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura. Sasa utaratibu wa kuisoma, kuna hii dua inaitwa Rad. Unatakuwa ni mwenye kuisoma kila baada ya aya moja. Kwa hiyo utaratibu utaufanya mara saba, mara saba. Utasoma aya kila baada ya aya moja unasoma hii dua. Dua inasema baada Yasin unasema waradda Allahu alladhina kafaru bilghaithi lam yanalu khairan wakafa Allahu minal qital wa kana Allahu qawiyan aziza. Wal Qur'anil Hakim waradda Allahu alladhina kafaru bilghaithi lam yanalu khaira wakafa Allahu alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Unaona eh? Unaendelea tena. Innaka laminal mursalin. Waradda Allahu alladhina kafaru bilghaithi lam yanalu khairan wa kafa Allahu minal qital wa kana Allahu qawiyan aziza. Hivyo hivyo mpaka unamaliza mara saba. Haya, manuizi unatia wapi?
Siri sasa katika masala haya ninatamani kuisema, lakini sasa ni mtihani, ila naisema siri ya hapa ya huyo aliyefanya hicho kitu chako. Unafanyaje? Unatakiwa utafute chungu. Ndio kitu ambacho nilikuwa sitaki kuizungumza, kwa sababu wengine akili zao mbovu anachukulia kwamba kila kitu ni hakiko vizuri, yani ni shiriki. Sasa sio kila kitu ni shiriki. La, hii ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Utachukua ile chungu, utaandika jina raddu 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 raddu, utaliandika hili jina mara 77. Kisha baada ya hapo raddu pale katikati, maana yake utaiandika kati ya kile, yani kati ndani ya kile chungu kwenye huku chini kwenye wanaita kwenye kipata. Ninapozungumza kwenye kipata wengine wananielewa. Kiswahili chake fasaha, sijui Kiswahili gani, maana yake mimi sio Mswahili. Kwa hiyo chini kule kwenye unakoweka maji au unakoweka kitu kule chini kabisa kule, sio humu pembeni, la, kwa chini kabisa kule unaandika kwa ile raddu mara 77 kwa kuzungusha, afu katikati kabisa unaandika jina la huyo mwizi au huyo mchawi. Humjui jina, unaandika tu mchawi au sihir, unaandika tu sahir au sariqu. Kama ni mwizi unaandika sariqu, sariqu matau. Hivi hivi Kiswahili utaandika Kiswahili cha Kiarabu. Kama unaweza Kiarabu haya, kama hujui Kiarabu utaandika hivi hivi, utaandika raddu sihiru au raddu asahiru, mrejeshea ubaya mchawi. Raddu asahir au raddu au raddu asariqu, kumrejesha mwizi. Raddu asariqu matau kadha. Unaona, unaandika ule mwizi, alafu unaandika vile vitu ambavyo mwizi ameiba, alafu unaandika huyo aliyeibiwa. Maana yake aliyeibiwa ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama sio wewe basi utaandika jina lake huyo aliyeibiwa. Wewe kama ni wewe mwenyewe haina haja ya kuandika, lakini kama aliyeibiwa hayupo, wewe ndio unamfanyia, basi unaandika jina lake, unaandika jina la huyo mwizi, unaandika neno mwizi, alafu unaandika vile vitu vilivyoibwa na huyo mwizi, alafu kisha baada ya hapo kwa chini ndio unaandika huyo aliyeibiwa, matau fulani, yani vitu, vifaa vya fulani, kama ni baskeli, kama ni gari, kama ni nini, kama ni kuku, dajaja fulani, dajaja tu fulani, dajaja fulani, kama ni nyumba, nyumba inaibiwa, haibiwi. Kwa hivyo sasa katika mazingira ya namna hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, nafikiri mpaka hapa utakuwa umeielewa hiyo dua. Inasema waradda Allahu alladhina kafaru bilghaithi lam yanalu khairan wa kafa Allahu minal qital wa kana Allahu qawiyan aziza. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.